إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, kwa sababu hii ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa mfungo pili wa Dhulqaada, Ijumaa inayokuja itakuwa tayari tumeingia katika mfungo tatu na siku 10 za Dhulhijja zilizo bora. Insha Allahu Taala, kwa mukhtasar kabisa leo tutakumbushana ubora wa masiku 10 ya Dhulhijja. Wengi katika wale ambao tulionao hapa, baadhi yetu wametia nia ya kwenda kutekeleza ibada ya haji. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie safari yao hiyo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haji yao iwe ni mabrur, na sa'i iwe ni mashkur, na dhamb iwe ni maghfur. Na sisi ambao hatukupata nafasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwakani insha Allah. Katika mlango huu wa ubora wa siku 10 za Dhulhijja ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, moja ikiwa ni iliyopokewa na Imamu Al-Bukhari rahimahullah, na nyingine ikiwa imepokewa na Imamu Ahmad. Zote zinazungumzia ubora wa masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na masiku 10 haya ameyaapia ndani ya Qur'an alipotuambia walfajri wa layalin ashrin, na apa kwa alfajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema naye ana haki ya kuapia kitu chochote ambacho kilichoko katika ulimwengu huu, ndani ya ardhi hii au kilichoko juu mbinguni. Mimi na wewe au sisi Waislamu hatuna haki ya kuapa kwa jina la kitu chochote isipokuwa tunaapa kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema walfajri, na apa kwa alfajiri, walayalin ashrin, na naapa kwa masiku 10. Wanachuoni wakasema masiku 10 haya ambayo yameapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Ndugu zangu Waislamu, tukija katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokewa na Imamu Al-Bukhari rahimahullah an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma min ayamin Al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami, yani ayami al-ashr. Qalu ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay'in. Anasema sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba amepokea kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akisema ma min ayamin, hakuna masiku ambayo kwamba al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi, matendo yaliyo bora kutendwa ndani ya masiku hayo yakawa yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayami, kuliko masiku haya 10, yani ayami al-ashri, masiku 10 ya Dhulhijja. Hakuna amali yoyote, hakuna siku ambayo mtu atakayotenda amal ikawa inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu ya Rasulullah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haiwezi kufikia ubora wa amali iliyotendwa katika masiku 10 ya Dhulhijja? Qala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haiwezi kufikia ubora wa matendo yatakayofanywa ndani ya masiku 10 bora yaliyoko ndani ya Dhulhijja, illa, isipokuwa Mtume anasema rajulun, mtu ambaye kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, thumma lam yarji, kisha asiregee, min dhalika bishaiin, na kitu chochote katika hayo. Ametoka mtu na nafsi yake na mali yake, kisha ye mwenyewe akaangamia. Huyu daraja yake inakuwa ni kubwa, hatuwezi kumfikia. Lakini hata jihadi haiwezi kuwa bora katika kulinganisha na amali itakayotendwa ndani ya masiku 10 bora ambayo yako ndani ya Dhulhijja. Maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu zangu wa Islam, yanatupa msukumo sisi kuyapa kipaumbele au kuzipa kipaumbele siku 10 ambazo zinakuja baada ya siku 3 baadaye kuanzia leo. Siku 3 au 4 zinazokuja tutakuwa tumeingia ndani ya mfungo 3. Sasa mfungo 3 unapoingia kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 10, yoyote atakayetenda tendo la aina yoyote lile ambalo ni zuri, basi linapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe ni mwenye kuliendeleza. Hadithi ya pili ambayo imepokewa na Imamu Ahmad rahimahullah, asema Ibn Umar radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam, amepokea kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, qal, akisema ma min ayamin a'dhamu, hakuna siku ambazo ni tukufu au kubwa mno, wala ahabbu ila Allah, wala siku ambazo zinapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, kutenda amal ambayo inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku 10 hizi za Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku ambazo ni kubwa na tukufu, siku ambazo mtu atakuwa ni mwenye kufanya matendo ambayo yatakuwa yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku 10 haya ya mfungo 3. Akatupa na mwelekeo na suluhisho, faakthiru fihinna, basi kithirisheni munapokuwa katika masiku 10 haya kitu gani? Minatahlili watakbiri watahmid, kithirisheni mno kuleta tahlil, la ilaha illa Allah, takbir, Allahu akbar, tahmid na alhamdulillah. Yani mdomo wako uwe majimaji katika kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziada. Epukana na mijadala isiyokuwa na maana ya kisiasa, Epukana na vikao ambavyo ndani yake haswaliwi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Epukana na vikao ambavyo ndani yake hapazungumzwi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha unakithirisha kuleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hakikisha unakithirisha kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Mdomo wako uwe majimaji. Na ziada, kithirisha kuisoma Qur'an kama vile ambavyo ulikuwa unabidii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisoma Qur'ani, basi siku hizi pia jibidiishe uweze kuhitimisha Qur'ani na kupata fadhila za hiyo Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, katika masiku 10 haya, hadithi nyingine iliyopokewa na sahaba mtukufu Jabir, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam akisema, Mtume anatuambia afdalul ayami, siku ambayo ni bora kwenu nyinyi, yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ya tisia ya kuanzia tarehe mosi ya mfungo tatu. Kwa hivyo mwatafuta masiku 10 bora ni masiku yaliyoko katika Dhulhijja, na mwatafuta siku ambayo ni bora kwenu nyinyi Waislam, basi jueni ni siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa kwa wale ambao wameruzukiwa kwenda kuhiji watakuwa wote wamesimama katika kiwanja cha Arafa, na Arafa ndiyo hija. Miongoni mwa arkanu za ibada hii ya hija, moja ni kusimama Arafa, na ukikosa kusimama Arafa basi itabidi hija yako uilipe katika mwaka unaokuja. Kwa wale mahujaji watakuwa wamesimama Arafa siku hii ambayo ni bora, wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utukufu wake unateremka. Mwenyezi Mungu anateremka katika uwingu wa mwanzo na anawaambia malaika, shuhudieni waja wangu hao walionijia hali ya kuwa wamejaa mavumbi na wachafu, nishawasamehe madhambi yao. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu awajalie hija zao ni zenye kukubalika. Na sisi ambao hatukuwahi kwenda siku hii ya Arafa, ni bora kufunga kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Aliulizwa an siyami yaumu Arafa, kuhusiana na kufunga siku ya Arafa. Qala, Mtume akasema, yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiyata, yoyote atakayefikiwa na siku hii ya Arafa tarehe 9 ya mfungo tatu na Mungu akamwezesha kuifunga, basi ukiifunga siku hii unasamehewa madhambi yako uliyoyafanya ya mwaka uliopita na mwaka mmoja utakaokuja. Allahu Akbar. Ni ibada iliyo bora iliyoje. Bali katika riwaya nyingine akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu saumu ya Arafa, akasema ahtasibu ala Allahi, nataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuifunga siku hii ya Arafa, an yukaffira sanata allati qablahu was-sanatu allati ba'dahu, nataraji kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuifunga siku hii moja ambayo ni Arafa, basi Mwenyezi Mungu nataraji atanisamehe madhambi yangu ya mwaka mmoja uliopita na mwaka mmoja utakaokuja. Kwa hivyo haya yote ndugu zangu Waislamu, tumeamua tukumbushane siku kama ya leo, ili ikiingia tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja ujue umeingia katika masiku muhimu sana ambayo utakapofanya amali yoyote ndani yake, ukatoa sadaka, ukasoma Qur'an, ukapatanisha familia zilizokosana, yani kila ambalo ni la kheri ukilifanya ndani ya masiku 10 haya, basi linakuwa ni bora zaidi na Mwenyezi Mungu analipenda kuliko lile ambalo unalifanya katika masiku mengine, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali matendo ya waja wake katika mwaka mzima. Tugusie kwa uchache mambo ambayo ukiyafanya ni bora katika masiku 10 haya. Moja kabisa ni adaul haji wal umra, ni kutekeleza ibada ya haji na umra, kwa sababu siku za nyuma tumezungumza Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwa yule aliye na uwezo basi wakati wa kufanya hija na umra bora ni wakati huu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa atimmul hajja wal umrata lillah, natimizeni ibada zenu za hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Munazifanya ibada hizi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal Mwenyezi Mungu akatuambia waadhin fi nnasi, tangazia watu habari gani? Bilhaji, habari ya hija. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum, watangazie habari hii ya hija waja wangu, na wataitika mwito huo. Watakujia wengine kwa miguu, wengine watakujia juu ya kila kipando ambacho kimetoka mbali na kuchoka. Leo hakuna vipando vya farasi wala punda wala ngamia, watu wanapanda ndege. Watakujia kutoka sehemu mbalimbali, na wakija watakuja kushuhudilia manufaa yao, manufaa ya kidunia na ya kiakhira. Na miongoni mwa mambo muhimu katika masiku haya, Mwenyezi Mungu akasema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na walitaje jina la Mwenyezi Mungu kwa wingi zaidi katika siku ambazo ni maalum, yani ayami al-ashr. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu ametuthibitishia kwamba miongoni mwa ibada hii tukufu inahusishwa zaidi na kulitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo ni bora kuyatenda, moja ni hili la kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu hija na umra katika siku hizi ni bora na ni kifutio cha madhambi na makosa ya watu walioyafanya, na kadhalika inakuwa ni sababu ya watu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inakuwa ni sababu ya kuipata janna. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyapata yote haya. Akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, an afdalil a'mal, aulizwa Mtume ni amali gani bora? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama imanun billahi wa rasulihi, miongoni mwa amali bora ni kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kisha wakamuuliza tena, thumma madha ya Rasulullah, kisha ni kitu gani chengine kilicho bora miongoni mwa amal? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia thumma jihadun fi sabilillah, miongoni mwa amali bora ni kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qila, akaulizwa tena, thumma madha ya Rasulullah, kisha ni amali gani ambayo ni bora? Mtume alayhi salatu wassalam akasema hajjun mabrur, ni hija ambayo iliyokubalika. Na hija yenye kukubalika maana yake ni ile hija ambayo haikukusanya madhambi na aina ya maneno machafu ya aina yoyote na matendo. Mwenyezi Mungu ajalie watu ni wenye kuipata haji hiyo ambayo ni bora. Nikimalizia khutba hii, miongoni mwa amali ambazo ni bora mtu kuzitenda katika masiku 10 haya ambayo yanakaribia ni al-udhiya fi yawm an-nahr, ni kuchinja katika siku ya 10 ya mwezi wa mfungo tatu, nayo ni yapatikane mnyama kama ilivyosemekana ndani ya Qur'an, min bahimatil an'am, nyama hoa miongoni mwa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Yoyote atakayempata katika masiku haya tarehe 10 ya mfungo tatu, basi wewe chinja kwa ajili ya kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, Suratul Hajj aya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, Na hawa wanyama hoa au huku kuchinja ambako nyinyi mlikoamrishwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumewafanyia ni miongoni mwa alama kubwa za dini hii. Lakum fiha khair, mutakapotekeleza ibada hii ya kuchinja kuna ajri na manafi'un kathira, ujira mwingi kabisa mutaupata kwa ajili ya kuchinja mnyama katika masiku haya. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf, litajeni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi mtakapokuwa mmewapanga wanyama hao kwa safu. Fa idha wajabat junubuha, na watakapoanguka kwa ubavu tayari mmeshawachinja kwa kutamka neno la bismillahir rahmanir rahim, fakulu minha, basi kuleni katika wanyama hao. Mmechinja katika tarehe 10, usije ukasema nyama zote hizi nawapa maskini. Mwenyezi Mungu anasema fakulu minha, kuleni katika wanyama hao. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, na muwalishe wale ambao waliokinai. Kuna maskini wengine wamekinai, haji kuomba, ukimpa hewallah, usipompa sawa. Wapeni hao waliokinai. Walmu'tar, na wale wanaolazimika kuomba pia. Kuna wengine akisikia tu mbuzi yualia nyumbani kwako, baada ya swala ya Idi yuko nyumbani kwako yuwakugongea, sipati japokuwa kitu au miguu. Wapeni pia hao, msiwaambie nyinyi muona hapa mtaani hakuna anaochinja isipokuwa ni mimi. La, mgawanyie. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa at'imul qani'a wal mu'tar, walisheni wale ambao waliokinai wasioweza kuomba, walio na haya, na wale ambao wanaoomba pia wapeni. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema fakulu minha, na kuleni katika wanyama hao ambao nyinyi mmewachinja. Wa at'imul ba'is al-faqir, na muwalishe wale walio na shida na wale ambao ni maskini. Ndugu zangu Waislam, namalizia khutba hii kwa kusema ya kwamba miongoni mwa masharti ya kuchinja ni kama nilivyowagusia, ni lazima mnyama awe ni miongoni mwa ngamia, awe ni miongoni mwa ng'ombe, mbuzi au kondoo. Tena mnyama mwenyewe uwe umemmiliki, usije ukaiba mbuzi wa wenyewe ukasema kuchinja ni sunna kubwa ambayo ilitekelezwa na Nabii Ibrahim, kwa hivyo ukanyakua mbuzi wa wenyewe ukamleta kwenu. La, mnyama sharti mpaka uwe unammiliki, tena awe ameepukana na kila sampuli ya dosari, asiwe kiguru, asiwe chongo, asiwe amekonda. Haya yote yameelezwa katika masala ya fiqh. Na ikiwa umetimiza haya na umempata mnyama wakati wa kuchinja, ndugu zangu wa Islam, tukaambiwa ni baada salatul Eid yaumun nahri ila ghurubi shamsi min akhiri ayami tashrik, kuanzia tarehe 10 baada ya sala ya Eid waruhusiwa kuchinja mpaka siku ya mwisho ya ayami tashrik, siku ya kula na kunwa. Nazo ni siku gani? Ni tarehe 11, 12 na tarehe 13. Ile tarehe 13 ikifika jioni, basi uwe umemaliza masala ya kuchinja. Miongoni mwa yale ambayo ni muhimu tujiepushe nayo kwa wale waliotia nia ya kuchinja, hadithi iliyopokewa na mkewe Mtume Ummu Salama radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytumul hilala dhul hijja wa arada ahadukum an yudhhi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Yoyote yule ambaye anasema Ummu Salama, pindi mutakapofikiwa na mwezi wa Dhulhijja, mmeuona mwezi wa Dhulhijja au mmesikia Dhulhijja imeandama, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu an yudhahi, kwamba mimi nitachinja, basi kuna mambo muhimu sana ni lazima ashikane nayo. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, kuanzia tarehe 1 mpaka ile tarehe 10, basi zuia kunyoa nywele zako. Miongoni mwa sunna hizi za Mtume alayhi salatu wassalam, zuia kunyoa nywele, isije mwezi umeonekana wa Dhulhijja wenda nyoa panki, sikukuu yaje awacha njipambe pambe. La, Wewe umetia nia ya kuchinja, zuia nyele zako na zuia vile vile kukata kucha zako. Kama wale watu ambao wamekuwa ndani ya ihram baada ya nia wakaambiwa ni haramu kunyoa nyele zao na kukata kucha zao, na wewe unaungana nao katika hali kama hii mpaka utakapochinja. Ushagawa nyama yako, tafuta kinyozi mzuri akupige upara au akupunguze nyele. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, haya ni baadhi ya mambo ambayo yatapatikana katika 10 la mwanzo za Dhulhijja. Tujibidiisheni kumkumbuka Mwenyezi Mungu ziada na kufanya amali ambazo ni nzuri, ili tuweze kuwa miongoni mwa watu walio bora. Kwa haya machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.